Jioni ya leo na masaa kama haya ambayo imeweza kufunguka na ambayo Mungu ameweza kutuwezesha ili kupatana na kipindi kama hiki. Na ndio maana unaponitazama ukiwa maeneo mbalimbali dunia zima, countrywide, worldwide, popote pale ambapo unanitazama, nikiwa na furaha mingi sana kwa sababu ya Mungu ametenda kitu. Na kupitia kwa runinga yako haujanipata kwa bahati mbaya. It is not by mistake. It is not by mistake, but it is by the purpose. It is by the purpose. Na kuna namba nimekuwekea kwa screen ama nimekuwekea kwa kioo, ndiyo namba utaitumia ili kuniongelesha. Na siku ya kesho niko na ibada kubwa sana ya anointing service. Ya anointing service. I know, najua most of us hawatafika, wengine watafika, wengine hawatafika kwa sababu they have a reason, eh? Najua kuna mtu anatamani kufika, lakini hata fare ya kumtoa mahali alipo imlete mahali ni shida, ama maybe ako mbali sana, na unajua ukiwa mbali sana kujipanga ukuje mahali, lazima upange. Hautaamuka tu useme, "Ai, leo nitaamuka, wacha niende niteremuke." Hautaamuka hivyo. Kwa hivyo ni kitu ambacho utapanga. Kama uko na familia, utapanga na kupanga pia familia yako. Na that's why najua watu wapo, na ndio maana nimekuwekea namba ya simu hapo kwa kioo, hapo kwa screen, ili hiyo namba uweze kuitumia. Wakati mwingine utaipiga itakosa kushikwa kwa sababu ya watu ni wengi, siwezi fikia kila mmoja. Usikae kama mtu mwingine. Si jana, sijui nilikuwa lini, Thursday. He called me na akaniongelesha kama ilikuwa lazima nishike simu yake. He told me, "Mbona hushiki simu yangu? Na sijakula chochote." Na ananiambia, "Pastor, mbona hushiki simu yangu?" Simu yenyewe hajachangia hata shilingi 1 kununua. Hata ndururu hata moja hajachangia. But he is forcing things. Ukiona ukipiga hiyo simu alafu ikose kushikwa, ni wakati bado haujafika. It is because ni wakati bado haujafika. Na kile ambacho unatakiwa kufanya ni ungoje ili wakati sahihi uweze kufika. Ungoje wakati sahihi uweze kufika. Mimi najua kitu moja, kama wakati wako umeshafika, hautang'ang'ana sana kunifikia, hautang'ang'ana sana kunifikia. Hautang'ang'ana sana because of the fare hauna, hautang'ang'ana sana ati useme, "Pastor, mimi sinanga credit ya kukuongelesha, una chat na message." It is because the time is not yet. Na ninajua ya kwamba when the time, wakati ukishafika, hakutakuwa na delay hata moja. Hakutakuwa na delay hata moja. Hakutakuwa na kizuizi hata moja. Hakutakuwa na kitu ambacho kinapiga hata kimoja. Because the time is right. That's why tunaambiwa ya kwamba kuna wakati wa kila jambo. Seasons, eh? My viewers, there is a season. Kuna wakati wa kila jambo. Najua one of my friend alinipigia simu jana akaniambia, "Prophet, tangu uanze kipindi cha online, tangu uanze kipindi cha media, I have been following you. Na sijawahi kukupigia, sijawahi kukuandikia message hata moja, na mimi sikujui, but kupitia the sermons you have been sharing it on the social media, through the sermons, through the testimonies. Aki machozi ya kwangu iliisha. And I was there to ask myself a question. Nikawa ninajiuliza, kama huyu mtu hajawahi niongelesha, hajawahi nipigia simu, hajawahi niandikia message, aniambia, "Prophet, pray for me." But through the sermons, ama zile sermons anazipokea akiwa nyumbani, zimebadilisha historia yake, zimebadilisha maisha yake. Hata wewe nakuambia, your life shall not remain again the same. Hebu shika namba 0769959279. Shika namba 0769959279. Unaweza iangalia kwa skrini yako ama kwa kioo nimekuwekea. Na kile kingine ambacho nataka nikamilishe na nimalizie. Nataka nikamilishe na nimalizie. Niko na watu zaidi ya 20 leo ambao tumefanya ibada zao za restoration ama ibada zao za urejesho. And I am sure kabla ya wiki hii ambayo inaanza kesho kukamilika, hao watu najua kati ya hao watu 26, I know hapatakosa watu, hata kama ni watu 10, hapatakosa watu ambao watapokea miujiza yao wiki hii. I am sure 100%. And I want to assure you, I am sure, hao watu ambao tumeongea leo, hao watu ambao tumeongea leo, and we discussed and we prayed together and we make a decision through the prayer and we had a faith, total faith. Hakika hao watu 26, hapatakosa watu 10, I am sure. Na hao wengine ambao watakuwa wanabaki hiyo wiki ambayo inakuja, I know lazima jambo la Mungu lifanyike katika maisha yako. Lazima akaweze kuonekana. He is faithful. He remains to be faithful. Na ni mwaminifu. He is faithful. Wengine wamepiga simu, najua tumeomba kazi, kwa sababu maybe ile kazi ambayo unafanya haikufanyi vizuri, ni kazi ya machozi, ya majuto. Wengine hata najua they have been suffering. Kile ambacho kinawasumbua ni rejection ama kukataliwa. I know inaweza kuwa inawatatiza, inaweza kuwa inawaletea shida. And you find ya kwamba unaingia katika uhusiano fulani, ama you get in a relationship. Na unapoingia katika ule uhusiano, unapata ya kwamba yule mtu ambaye mnachumbiana, unapata ya kwamba mnakaa mwezi mmoja, miezi miwili, kisirani inaingia, unatoka, unaenda unashikana na mwingine, unakaa kaa wiki moja, anaenda. Rejection inakutatiza. Unapata ya kwamba hii rejection inakukalia. You find ya kwamba even in your life hakuna kitu hata kimoja kinasonga. Unapata ya kwamba yule mtu ambaye uliingia katika uhusiano na yeye, maybe akakudanganya, maybe akasema ya kwamba atakuoa, eh? Akakupatia mimba, ukatoka na mimba, ukatoka na mtoto, ukaenda ukapatana wa pili, akakudanganya, akakupa mtoto. Saa hii uko na watatu, na yule uko naye Hata yeye saa hii anataka kukimbia kwa sababu ya rejection. Inapoingia katika moyo wa mtu, inaweza ikaleta madhara kwake, inaweza ikaleta mateso kwake. Na ndiyo maana unaponitazama mimi, sijui unanipata ukiwa wapi. Maybe uko Makindu, uko Nairobi, uko Bungoma, popote dunia zima, ninajua ya kwamba unanitazama na nimekuja ili niweze kukufunza ni njia gani ama ni namna gani ambayo utaitumia ili uweze kutoka katika hii hali ya utumwa. Na that's why uliona wana wa Israeli wakiwa katika ile nchi ya utumwa ama wakiwa katika ile hali ya mateso, walikuwa wanafanyishwa kazi ngumu sana, walikuwa wamefanyishwa kazi ngumu sana, hakukuwa na malipo, hakukuwa na malipo, yaani wakawa wanakaa maisha ya mateso, maisha ya shida. Lakini wakiwa katika hiyo harakati, wakiwa in that program, in that seasons, they had something called faith. Walikuwa na imani. Hata kama niko katika hali kama hii, hata kama tuko katika mateso kama hii, hata kama tuko katika utumwa kama hii, we believe ya kwamba ipo siku ambayo Bwana atasikia kilio chetu. Inawezekana ya kwamba umelia muda mwingi, inawezekana ya kwamba umenyanyaswa muda mwingi sana, lakini hawakupoteza matumaini, hawakupoteza lengo lao. Leo ninaongea na mtu ambaye ananitazama, nimwambie ya kwamba hauna maana ya kupoteza tumaini lako. Bado waliamini, licha ya kwamba tunapitia mateso, licha ya kwamba tunafanyishwa kazi kama hii, tunajua ya kwamba na tunaamini na hakika kwa sababu ya imani ambayo walikuwa nayo, because of the faith they had. Ndiyo maana unaona ya kwamba kipindi kilifika, yale machozi yao ikashuka, yale machozi ikamfikia Mwenyezi Mungu, ikamfikia, ikamfikia, ikamfikia. Ikamfikia. Na mimi ninataka nikufunze jinsi utaweza kutoka katika hicho kifungo cha rejection, jinsi ambacho utaweza kutoka, kwa sababu itakuwa ni kwamba ni kitu ambacho unatembea nacho, ni kitu ambacho kinaenda pamoja na wewe, na unapata ya kwamba even in your life hakuna kitu inaitwa neema ama the grace. The grace. The last night, ama last night yesterday, niliongea kuhusu imani. I talked a lot about faith and I quoted a lot of many verses. Na baada ya kuquote hizo verses ambazo niliziquote, kwa sababu kila ujumbe unapotoka ama kila wakati Mungu anapotumana, hajatumana ili nikuje nikupotezee muda wako, hajatumana ili nikuje maybe kwako nimepoteza muda, maybe ulikuwa unanitazama kwa simu yako, maybe kwako nimepoteza bundles yako, maybe kwako kuna kitu nimepoteza kwako, lakini kuna yule mtu ambaye Mungu alikuwa ameshuka kwake. Kuna yule mtu ambaye Mungu alikuwa ameshuka kwake ili kuweza kuleta solution ya maisha yake. Wakati mwingine Mungu anatumia mwanadamu ili kuweza kuleta solution kwa maisha yako.
Wakati mwingine anaweza akatumia mchungaji, wakati mwingine anaweza akatumia mtu fulani ambaye unamdharau, ambaye unaona ya kwamba hafai. Na kila lengo ama kila hatua Mungu anapokuweka, anakuanga na sababu yake. Mahali ama kila hatua ama kila kiwango ambacho Bwana amekuweka, anakuanga na lengo lake. Maybe amekuweka katika hiyo lengo ama katika hicho kiwango kwa sababu ya mtu fulani, ama amekuweka katika hicho kiwango kwa sababu ya kitu fulani. Mungu anaweza akakuweka katika kiwango cha utajiri. Unapata ya kwamba kile kiwango cha utajiri Mungu amekuweka, amekuweka kwa kusudi lake. Lakini wengine wanapowekwa katika kiwango kama hicho, wanaona wengine ni useless, wanaona wengine hawafai. Inawezekana ya kwamba Bwana alikuweka kwa hicho kiwango kwa sababu ya ndugu zako. Leo kuna watu ambao walifanikiwa katika maisha, lakini wĩthĩa mũndũ ũsu aminie ũfanikiwa nthĩnĩ wa maisha, ona kana ka mũinae, ona kana ka mũkũũe kakwĩwe silingi 200, ndakanenga. Ona kana ka mũtũi kakoka kwake kaimũvoya lĩu, ndakanenga. Na leo ndiyo maana ninakufunza katika kila hatua ama kila hatua ama kiwango Mungu anapokuweka, anakuanga na lengo lake. Na that's why last night nilipoongea kuhusu imani na nikadeclare na nikasema, huyu mwanamke, licha ya kwamba watu walikuwa wengi, licha ya kwamba hakuwa na uwezo wa kumfikia, but because he had a total faith and he believed, that's why baada ya kuguza ile vazi, uponaji ulimshika hapo kwa hapo. A lady called me early in the morning, mwendo wa saa 3. And he told me, "Man of God, the message, ama the sermons, you posted it in the social media. The sermon, you released it in the air. Nimeisikiliza. Na hakika, man of God, you have changed my life." Hata hajaombewa, hata sijamwekelea mkono, but the sermon itself ikaachilia ushindi katika maisha yake. Hiyo ndiyo kitu ambacho nilikuwa ninamaanisha. Na ungeshika vizuri haya maneno nayokufunza, aki ungekuwa mbali. Leo kuna mtu anapitia hali ya mateso, lakini akifanyiwa tu deliverance moja leo hii, akifanyiwa tu deliverance moja leo hii, hata January itakuwa ni mbali. Kabla ya January anaweza kuwa na ushuhuda wa ajabu. Ni ile tu amekamatiwa kiwango chake, ni ile tu amezuiliwa. Na unapata yeye akitembea akisema, "Ai, kama ni maombi nimeomba muda mwingi, lakini hakuna chochote nimeona. Kama ni maombi nimeenda, nimeenda karibu kila kanisa mpaka nikachoka, mpaka nika give up." Lakini huyo mwanamke ikoja na akasema, "Hajawahi niona, hanijui, hajawahi kuja kanisani, ni mara yake ya kwanza kunitazama." But the sermon itself, it changes her life. The sermon itself, it changes her history. Ama ile historia yake ikabadilika. Leo ninaongea na mtu ambaye ananipata. Leo ninaongea na mtu ambaye ananisikiliza. Hii sermon ya leo, ama ujumbe huu wa leo, unaweza ukabadilisha historia ya kwako.
Unaweza ukabadilisha hata watoto wa kwako. Na ndio maana leo Mungu aliponiongelesha akaniambia kwamba niongee kuhusu ujumbe huu. Rejection inaweza ikafanya ukakataliwa mpaka na watoto wako. Unapata ya kwamba wale watoto ambao ulizaa, wale watoto ambao ulilea kwa uchungu, wale watoto ambao ulilea kwa umasikini, yaani wanapokuwa wakubwa hawajui ya kwamba kuna mama, hawakumbuki mama yao. Na si ati kwamba hawana kitu. Ukimpigia simu akiona hii ni simu, ni wewe anampigia anakata, ama anapea mtoto, chukua. That's why today nitakufunza jinsi ambavyo utaweza kuondoka katika hiyo hali ya utumwa. Na hakuna njia ingine, hata ujidanganye, even you lie yourself, hata ukimbie. I know kuna watu wengi sana ambao wanatembeanga wakisema hakuna mbingu, wengine wanatembea wakisema ya kwamba hakuna Mungu, na wengi wanaongea mambo mingi sana. And you find ya kwamba yule mtu ambaye anaongea hivyo, hata ukimwangalia hivyo vile anasimama, hana chochote, hana kitu hata moja. Lakini ana ujasiri. Kile ambacho kiko ndani yake ni maneno machafu. Kile ambacho kiko ndani yake ni maneno machafu. Na unapata huyo mtu kazi yake, anapoona unakaanga tu na yeye kwa sababu hamjui. Unashinda na yeye, siku yenye utamjua utakaribia yeye. The moment utamjua, hautamkaribia. Unaona kila saa anakuongelesha, anakuambia, "Hi, praying is like wasting of time. Going to church is like wasting of time." Na huyo mtu ukimwambia ukweli, ukimwambia ya kwamba the way, ile njia ambayo unaenda inakupoteza. Namwangalia, hajawahi make in life. Hakuna chochote ambacho aliwahi make. Hajawahi fikiria ya kwamba kuna Mungu. Hajawahi fikiria ya kwamba kuna sababu ya kuabudu. Hajawahi fikiria ya kwamba kuna sababu ya kuabudu. Lakini utapata ya kwamba zile mambo ambazo hazileti faida kwake ndizo vitu ambavyo anafanya. You find ya kwamba huyo mtu anaona ya kwamba usherati ni muhimu kwake. Huyo mtu anaona ya kwamba ulevi ni muhimu kwake. Hizo vitu na hazina value kwake. Huyo mtu unapata ya kwamba miraa anaona ni muhimu kwake, lakini ukimwambia kwamba kuna kitu cha maana ambacho unahitaji katika maisha yako, ambacho unakihitaji kwenye maisha yako, anakuambia ya kwamba unanipotezea muda. Anakuambia ya kwamba you are making noises. Anakuambia ya kwamba mimi sipangwingwi, mimi sishikangwi. But the time is comes. The Bible says, kuna wakati wa kila jambo. Maybe wakati ambapo unafurahia mambo ya dunia ni wakati huu, lakini kuna wakati huo unafika, mambo inabadilika. Ve ĩvinda ĩvikaa maũndũ makaalyũka. Ve ĩvinda ĩvikaa mũndũ akavingũa mũnuka wake na kwasya, "Kethĩwa nĩneesĩ, I know natavaw'a, lakini kethĩwa nĩneesĩ, I know neew'aa, lakini kethĩwa nĩneesĩ, ũmũnthĩ ũũ ninyie ngũthĩnĩa vaa, na ala twatindaa namo mbona nĩmaendeeie." Kwa sababu hiyo season ambayo angeitumia Vizuri, atũmĩie season yake naĩ. Akatumia hiyo season vibaya. Na that is why unaponisikiliza na unapotazama, sijui unanitazama kwa wapi, kile chombo ambacho unachokitumia kunitazama, Mungu ameweka hicho chombo kwa kusudi lake. Maybe unanitazama kupitia kwa simu yako, maybe unanitazama kupitia kwa TV yako. Mungu ameweka hicho chombo kwa kusudi lake. Na that's why unaona nafasi kama hii imefunguka. Haijafunguka kwa makosa, haijafunguka kwa makosa, but there is a reason why Mungu amefungua nafasi hii kwako. Ninaongea na mtu ambaye anaamini sauti hii. Ninaongelesha mtu ambaye anasikiliza sauti hii. Hiyo namba nimekuwekea kwa skrini yako. Niandikie tu message saa hii. Hiyo namba niandikie tu message saa hii. Usipige, just write a message. Niandikie tu, unanipata ukiwa wapi? Just write, "Watching from Nakuru, watching from Nairobi, watching from Makindu, watching from Emali," popote pale ambapo unaitazama. And I am sure your life shall not remain again the same. Inawezekana ya kwamba watu wanakuchukia, watu wanakunenea mambo ambayo hata inakuumiza moyo. Ve andũ matũlĩtwe ngoo mũno. Ũkethĩa mũndũ ũsu andũ ala ũtindaa namo nĩ andũ maũmũtũla ngoo. Kuna watu ambao wamevunjika moyo sana. No Ngai ũtana ũtũngĩĩa ngoo ĩsu. No Ngai ũtana ũtethya mũndũ wa mũthemba ũsu. You find ya kwamba moyo wako umevunjika. Ũkethĩa vala ũnaiĩte wĩkwatyo waku, vala ũnaiĩte ũnasũanĩa pene wĩkwatyo kana pene nzĩa, wĩkwatyo nũthelile kana maũndũ nĩ malio. Things have changed. You find ya kwamba things, they are so difficult. Vitu ni kama zimekuwa ngumu, vitu ni kama zimekuwa ngumu. Tumia hiyo namba sasa hivi, andika message, "Watching away from," popote pale ambapo unatazama. And I am sure ya kwamba your life shall not remain again the same in the name of Jesus Christ. Nataka nikamilishe, nenda mina, nataka nikamilishe. I want to finish. I want, in conclusion, siku ya kesho, siku ya kesho ni siku ya Jumapili ambaye nitakuwa hapa. Wewe ukitoka Nairobi, ukifika kanisani mapema, ukifika saa 2, nitakuona kabla ya ibada. Kwa hivyo, najua ukiamuka saa 10 asubuhi na uende pale Athusi, uchukue ngari hapo, najua saa 2 utakuwa umeshafika Emali. Najua utakuwa umeshafika Emali. Ukifika saa 2, nitakuona asubuhi, ndio nikuachilie ukimbie urudi. Lakini ukifika ukiwa umechelewa, utaniona kuanzia saa 7 ama saa 6, inategemea. Kwa hivyo jipange ufike mapema, jipange ufike mapema. And I know, I know, hautapoteza nauli yako bure. I know, I know, hautapoteza wakati wako bure. Mungu akubariki, azidi kukutetea. Shalom.